Swala tano zinaachwa, na katika baadhi ya ofisi nyingine watu wanaweka mikutano siku ya Ijumaa, inawekwa mikutano wakati wa sala, inawekwa mikutano, sio inawekwa sijui semina, sio inawekwa vitu gani. Hapana, kama Muislamu atawekewa semina siku ya Ijumaa, amewekewa semina wakati wa sala, amwambie bosi wake, bosi, samahani, mimi nakwenda kusali, nitarudi kwenye mkutano. Na yule bosi aseme sawa, lakini akimwambia hamna kutoka, bakia hapa hapa, wewe Muislamu nenda kasali. Utakapofika kule mwambie Mwenyezi Mungu, huyu bosi ni jeuri, shughulika naye, mshtaki kwa Mungu. Na mabosi kama hao wapo maofisini, ofisi za watu binafsi mpaka serikalini, jeuri, kisa tu kijimadaraka na kuvaa tai. Ye kisa tu kavaa tai, ana degree, ana diploma, anaitwa HR, sijui anaitwa nani, sijui anaitwa MB, sijui anaitwa nani, MG, sijui GM, sijui, kisa tu kwamba ana nini, kwamba basi anajiona kwamba yeye ni nini. Hapa akavaa suti, suti nyingine siku hizi zinawabana, utadhani amevaa pepa. Acheni ujinga huo, nenda kasali Muislamu. Muislamu mmoja siku moja ofisini kwake na msikitini ni kama kutoka hapa na kwenda kwenye ofisi ya chama. Muda wa swala, manake katikati pana barabara. Akamwambia bosi, mimi nakwenda kusali. Akamwambia hamna kwenda kusali hapa, kazi tu, na ukienda kusali utaniona, kazi huna. Yule bwana akamwambia, sasa sikiliza bosi, naomba ukae mlangoni na kutoa roho, na nitaandika statement kwa Mungu kwamba nilimtoa roho huyu kanizuia nisiende kusali. Yule bwana bosi akasema, kwani wewe chizi? Ambia mimi sio chizi, niko fresh na nina degree kutoka pale UDSM, University of Dar es Salaam. Yaani siku zote dawa ya jeuri kwa mtu ambaye anayekukataza ibada, kula naye chungu kimoja. Acheni uoga. Inapofika Mungu ni kuabudiwa, aabudiwe. Ikifika kazi, kazi. Wakati wa lunch sawa. Mbona lunch unawaruhusu wewe bosi wewe? Wakati wa lunch unawaruhusu, wakati wa swala hutaki Muislamu asali. Mungu akulani popote ulipo bosi ndani ya nchi. Na naomba atakapokuwa anatembea barabarani, ndio yule jamaa aliyezungumza maneno haya, ndio huyu, ndio mimi. Naitwa Hashim Ahmad Rusaganya, Muha wa Kigoma, afu wabishi. Sawa. Usinifanyie ujinga na upumbavu kwenye dini yangu. Namtaka Mungu wangu na mtume wangu. Kazi yako nitafanya, lakini ikifika unanizuia, my friend, ima wewe au mimi, na nikikupatia teni na kutoboa za nyuma, na bado moto unakusubiri.